Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zari the Boss Lady akiwa na kipenzi chake Shakibi wakiwa ughaibuni huko, wakiwa Dubai, Dubenga, jangwani kabisa hapa, wakiwa na mapikipiki yale mapikipiki ya kinyamwezi fulani. Mastaa mbalimbali wakiwa wanatembelea eneo hili huwa wanapenda sana kuenjoy na mapikipiki haya, lakini staili ya uendeshaji wa wawili hawa imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye amekuja akaposti moja ya video hiyo ambayo na sisi tumependa tukupostie, na akaandika hivi: mahaba ya genda. Hili ni neno la Kiganda, mahaba ya genda. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kulia. Mtakuja kuvunjika meno jamani kwa uendeshaji huu, mtakuja kuvunjika meno jamani kwa uendeshaji huu. Lakini na sisi tukaona isiwe kesi, kabla tujasoma komenti za wadau, baada ya kutazama video hii hapa ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady kwenye Snapchat, lakini imepostiwa kwenye ukurasa wa Shakibi kwenye Insta story. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau, nini wamekifanya wawili hawa mpaka Juma Lokole anasema watakuja kuvunjika meno kwa uendeshaji huu. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti.
Yes, nkwesibyeko munnange kubanga nkwetaaga. Ate naawe singa olengera wala wandibadde oneesibaako.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea hapo. Umemwona Shakibi, umemwona Zari the Boss Lady walichokuwa wakikifanya. Jamani, kuna watu wanaenjoy maisha. Zari na mpenzi wake walikuwa wanaenjoy kinoma noma, lakini watu huku wamekuja kaandika komenti zao, kama huyu hapa akasema japo ni feki lakini Bishosti anaenjoy mapenzi bana, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akamwambia hivi, Juma punguza wivu wewe. Lakini huyu akaja akasema umechambwa bila maji na malaika, eti kweli wewe ni wa kukosa geti hata la mbao. Akaweka emoji za kulia, sijapenda, alafu kakuita mbwa koko. Lakini huyu hapa noma sana, alafu vile wanaendana sasa. Akaweka emoji za kucheka, yani tofauti kabisa, bora hata angekuwa na Osmani Jaidi Patrick Kanumba tungesema swadaka, ila huyu nopu. Akaweka emoji za kumpigia makofi. Yani kwa kweli Juma Malaika sio mtoa roho, anakuita kule, lakini umechambwa na malaika huko. Lakini huyu hapa akasema kwamba fanya mchezo na Zari wewe. Lakini huyu hapa jamani, wanaenjoy, hawaendani japo wanaenjoy. Hapo angekuwa ni Diamond Platnumz, de ingekuwa raha sana jamani. Team Diamond hawajawahi kukubali kumove on. Bado wanaamini Diamond na Zari the Boss Lady, yani watarudiana kwa vyovyote vile. Mtu yeyote anayemsupport Diamond Platnumz ukimuuliza kuwa wawili hawa wanaweza kurudiana, lazima waseme ni kweli wanaweza kurudiana. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba, akaweka emoji za makopakopa, wanaenjoy. Aristote Juma huendi kwa Kajala kwenye chai saba kama zamani yu. Do. Wewe nguo aina zote ni mchokozi. Chai saba kama zamani yu tena imekueje? Unawaumiza mashabiki wa Man U. Lakini huyu akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka, Juma Unasingizia wewe siku hizi Juma siku hizi sikuaminigi kabisa, wewe unabadilikaga chapu. Lakini huyu akaja akasema kwamba na wakivunjika usiwatibishe, akaweka emoji za kucheka. Namuona anavyodondoka, alafu moyo wa Diamond unafika una breki hapo hapo. Lakini blaza anafaidi, blaza anafaidi kwa kweli. Lakini huyu hapa dogo anaenjoy kama wapo sawa umri, yani anaenjoy sana, akaweka emoji za kucheka hapo. Ilibidi ZARI awe na Zitto Kabwe do hapo ilibidi ZARI the Boss Lady awe na Zitto Zuberi Kabwe kutoka Kigoma huko kwa Diamond. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dogo mimi simpendi kwa sababu aliacha mke akakimbilia pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema nilijua wameshaachana, kumbe bado. Sijui siku hizi wamepotelea wapi jamani. Wanakuja mara moja moja, siwasomi kwenye rada. Kwa haraka haraka nilijua huyo mwanaume ni wewe. Do Juma, kwa haraka haraka alijua huyo mwanaume ni wewe. Lakini wakidondoka sijui itakuweje jamani, au kwa sababu kuna mchanga hapo. Lakini huyu hapa nimependa jamani, kuna watu wanaenjoy maisha kwa kweli. Ni huyu hapa yeye akaja akasema ya kwamba mama mzima na katoto hata haya haoni jamani, hizi raha kwa kweli ndo zinasababisha ona mvua hazinyeshi, mashoga nao wanatuletea raha. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba dogo anafaidi jamani, huyu jamaa ana nyota ya Luka. Huyu jamaa ana nyota ya Luka. Akaweka emoji ya makopakopa, yani anakula bata bila gharama. Lakini huyu hapa akaja akasema Juma Malaika kuchamba huko na umekaa kimya, sijapenda kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema waache watoto wa watu wakiwa kibogoyo. Waache watoto wa watu wakiwa kibogoyo mapema watanunua ya dhahabu. Waache watoto wa watu wakiwa vibogoyo watanunua meno ya dhahabu. Lakini ZARI anapenda mambo kama haya jamani. Lakini kuna watu wanaenjoy maisha wewe. Huyu hapa akaja akasema watu wana mazoezi hao jamani. Kuna umri ukifika mambo kama hayo na aacha dada. Mambo kama haya yamesha kupita wakati, hujapendeza hata kidogo. Lakini do Juma wewe, msaada wako sijui mbinguni utafikaje jamani. Eti mapenzi ya genda. Akaweka emoji za makopakopa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kipenzi chako bora kabisa cha kupatia habari.